Bwana, katika YouTube account yangu nimekutana na maswali mengi sana. Watu wengi wamekuwa wakitamani kufungua YouTube account, kufungua online TV, lakini hawajui waanzie wapi. So katika video hii bwana, nimekuletea tips 5 ambazo zitakusaidia kuweza kupata mwongozo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na mwisho wa siku unaweza ukafanikiwa. So kwanza kabisa unatakiwa uwe na wazo au idea kwamba account yako au channel yako hiyo itakuwa inahusu nini. Idea zipo nyingi, umeona, unaweza ukawa unatengeneza tutorial, umeona, unaweza ukafungua online TV, umeona, idea zipo nyingi. Nafikiri unaangalia ni kitu gani ambacho wewe umebobea, unaweza ukakifanya kama darasa, umeona, katika chaneli yako na ikawa ikakuletea, yani ikakuletea kitu fulani hivi na chaneli yako ikawa kubwa. Cha pili, unatakiwa kuwa na vifaa. Vifaa unaweza ukaanza na vifaa vya low budget au high budget. Umeona, kwa mfano kama mimi nilianza na low budget kwa sababu wakati naanzisha YouTube account hii nilikupo sina hela ya kununua vifaa, kwa mfano kamera, mic kubwa, umeona. Kwa hiyo nilianza na smartphone. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa na smartphone yangu ni Samsung Galaxy J5 Plus, kitu kama hicho. Sikuwa na mic, sikuwa na chochote. Umeona, nikawa nimeforce, umeona. Lakini mwisho wa siku nimeweza ku upgrade, nimeweza kununua kamera, nimeweza kununua mic na vifaa vingi tu na laptop, umeona. Lakini katika video hii nimeshoot low budget, nimetumia smartphone ambayo ni Samsung A05 pamoja na hii microphone. Hii microphone bwana, hii inaitwa wireless lavalier microphone, umeona. Hii nimenunua kama shilingi 9,000, niliagiza kutoka Kikuu, umeona, na ilinichukua kama takribani siku 9, umeona, hii microphone kuweza kunifikia. Ya he bwana, kikubwa ambacho nataka nikusihi katika video hii, kama wewe unatamani kuanzisha YouTube account au kufungua online TV, basi unaweza ukaanza na low budget au high budget. Ya kama video hii itakuwa imekusaidia kwa namna moja ama nyingine, na kusiweze kusubscribe hapo chini, lakini pia naomba unifollow kupitia Instagram page yangu natumia Tino la Diva, lakini pia niko TikTok kama Tino la Diva pamoja na Facebook kama Tino la Diva Hits. Kwa sasa mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena, chao.